Labda tu kwenye upande wetu tuzungumzie zile harakati za Feisal Salum, mchezaji wa Young Africans. Mpaka sasa hivi inaonekana ametoka timu ya Yanga na sasa hivi ameelekea, hatujajua mpaka sasa hivi kwamba anaelekea timu gani. Wewe labda unaweza ukatuambia kwamba anaelekea timu gani?
Kuhusu swala zima la Feisal Toto, Fei Toto bana hajatoka Yanga, kimkataba bado yuko Yanga, lakini ndani ya nafsi yake sio mchezaji wa Yanga kwa mapenzi yake binafsi. Lakini pia vile vile Feisal kama Feisal, japokuwa yuko ndani ya nafsi yake hayuko Yanga, mimi fikra zangu ninavyofikiria ni mchezo wa akili. Tunachokifanya ni Simba tumetengeneza taharuki fulani hivi Yanga ili tuje tumchukue kupitia timu nyingine. Tukimchukua direct kutoka Yanga inaweza ikaleta taharuki.
Ina maana nyinyi kama watu, hii kitu imenisababisha kucheka kwanza mimi mwenyewe. Ila mpango wenu nyinyi mlikuwa mnamhitaji Feisal, ila mmetumia tu kama kigezo ili muweze kumpata. Hebu tupe hicho kigezo.
Feisal bana tunamuhitaji siku nyingi kwa sababu kwanza ni mchezaji bora, ni mchezaji mwenye heshima, ni mchezaji ambaye anajituma, alafu pia vile vile ni mfungaji mzuri. Kwa hiyo ninaamini kwamba akifika kwenye kikosi cha Simba atakuwa ni mchezaji bora zaidi ya hapo, kwa sababu kwanza huku mshahara ni wa kutosha. Nafikiri Yanga hii pesa aliyokuwa anapewa ile huenda haimtoshi na kiwango kinazidi kupotea. Kwa hiyo Simba tunamhitaji, lakini njia tuliyoitumia, nafikiri nafahamu mpira wa sasa hivi wa nchi hii umeisha kuwa kama siasa. Anahamia timu nyingine akienda Azam au akienda Uarabuni, lakini baadaye sisi tutamchukua kupitia kule.
Okay. Mpaka sasa hivi sisi hatujajua kwamba Feisal Salum anaenda timu gani. Kwa sababu wewe umesema kwamba mnatumia njia za panya nyinyi kama nyinyi ili muweze kumpata za kisiasa ili muweze kumpata Feisal. Ina maana mtatumia kama mgongo hivi, si ndio hivyo inamaanisha?
Yeah.
Maana yake labda unahisi mpaka sasa hivi Feisal atapotoka Young Africans, unadhani labda anaweza kutimkia timu gani?
Simba bana, Simba ni nguvu moja, na kwanza Simba hatushindwi. Mimi ninachokiamini timu yoyote atakayoenda Feisal, uwezekano wa sisi kufika dau upo kwa 100%.
Okay. Kwa sababu mmezungumza kuhusiana na Feisal Salum kwamba hamwezi kuvuka Simba ni klabu kubwa, si ndio hivyo? Maanake ni kama watu mnaojiamini. Kama mmeshindwa kumleta Manzoki, je, Feisal mtaweza kweli kumngoa? Kwa sababu Feisal sasa hivi ukiangalia kiwango chake ishakuwa tena ni mtu mwingine, sio kama Fei Toto tunayemjua sasa.
Swala zima la Manzoki, huenda yeye Manzoki kama yeye nafsi yake bado haijapenda kuhamia Simba. Kwa hiyo hilo swala la Manzoki nafikiri tungeliacha kwanza. Hilo tungeliacha kwanza kwa sababu za chini ya kapeti kuna uwezekano na yeye akaja, ila utaratibu bado hujawekwa wazi. Kwa hiyo hilo tuliache kwanza, kama tulifanye kama mengineyo.
Okay. Labda tukiangalia kwenye upande wa kuangazia kwenye upande wa Feisal Salum, mpaka sasa hivi alidai kwenye upande wa mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi mapenzi yake Feisal hayako tena kwenye upande wa Young Africans. Hivi unahisi kama wewe ungekuwa ndo kiongozi wa Yanga, sijui unanielewa? Japokuwa wewe ni shabiki wa Simba, samani kama nakukosea adabu. Okay. Kama wewe ungelikuwa ni kiongozi wa Young Africans, mpaka sasa hivi Feisal ametoa tamko kwamba hayuko tena na mapenzi na Yanga, wewe kama wewe kiongozi ungetoa maamuzi gani?
Kwanza kabisa kama mimi ningekuwa niko katika safu ya viongozi wa timu ya Yanga, kwanza Feisal aliwahi kuomba kuongezewa mshahara muda mrefu, ila bodi yao ikawa inamcheleweshea. Huenda ilikuwa na target zake, lakini hawakuwaza yeye. Unajua mtu anapokuomba kitu kajitafakari, ameanza kwanza kujitafakari kwamba hivi nikiomba hiki kitu nitachukuliwaje? Je, na yeye anahisi kwamba uwezekano wa kuongezewa mshahara upo? Ameona kabisa uwezekano wa kuongezewa mshahara upo, lakini viongozi wa Yanga wanamcheleweshea, akaamua kufanya maamuzi. Yeye kuvunja mkataba sio mjinga, analinda maslahi yake. Mpira sasa hivi ni maslahi.
Kwako wewe umezungumza kwamba Feisal sasa mnataka mchukue nyinyi kama watu wa Simba. Okay. Hivi mngetegemea labda kama Feisal mnaweza mkampata mwaka gani? Maana sasa ni 2023. Labda mlikuwa mnategemea mwezi wa ngapi au mwaka gani ili muweze kumnasa Feisal kwa sababu mmetupa chambo tayari?
Hiyo bana haina kikomo, kwa sababu yule ni mchezaji ambaye ninaamini mpaka sasa ni zaidi ya miaka 5 mbele ataendelea kuwa na kiwango chake kile kile bora.
Ndio.
Sidhani kama swala nafikiri ni muda tu. Hebu tuwape muda kwanza ili tuone itakuwaje. Huenda hata mwisho wa mwaka huu usishangae tukakwambia tuko naye Simba. Hata ikifika Simba Day usishangae tukakwambia Feisal tunaye ndani.
Okay. Labda wewe kama shabiki wa Simba na ungependa kuwashauri nini watu wa Yanga kama mtani wao wa jadi?
Kwanza bana Yanga, kwanza nawashukuru sana kwa sapota walionayo juu ya harakati ndogo ndogo tunazozifanya juu ya kusapotiana kama mashabiki wa Simba na wa Yanga, lakini nawaomba wapunguze jazba, wapunguze hasira, wanapunguze mihemko. Mihemko ya mitandaoni nafikiri sio mizuri sana, lakini inachangamsha game, lakini wangeipunguza ili kuweka sawa mpangilio mzuri wa soka la Tanzania.
Ndugu mtazamaji uliyekuwa unanitazama kupitia channel hii ya Bujepa TV, nami ni Daniel John, lakini tunazungumza tu, tuko ndani ya soko la Kiloleli ndani ya Mwanza, lakini tukizungumza kabisa kwenye upande wa mamachinga.
Hapa kwenye Kiloleli bado nahitaji.
Lakini kwa siku njema ya leo tutaweza kutumia tu neno letu la utani kabisa, tunazungumza tu kwamba tumesanuka.